Tuambie kidogo furaha uliokuwa nayo siku ya leo baada ya kumtandika Vital'O goli 6-0.
Niseme kwamba kwa furaha ninayo, lakini nina furaha kidogo kwamba sitokuwa na furaha kutokana kwamba ule ndugu yangu ambaye alikuwa anacheza kule Rwanda kwamba matokeo aliyopata mimi sijalizika, ndio maana furaha ninayo kidogo na furaha huko. Niseme kwamba kule sijalizika,
Yaani haujalizika kwa matokeo ya Azam.
sijalizika kwa sababu sikutegemea kwamba Azam anakwenda katika hatua ya awali, sikutegemea kabisa kikosi ambacho kwa nacho na pia lazima tusifike, lazima awe
Kiwango cha Chama alichokionyesha, je, itamfanya Gamondi aweze kumwanzisha kikosi cha kwanza?
Mimi niseme kwamba unajua siku zote niwaambie Mungu ilivyo, niwaambie na tafsiri. Huwezi kusema kuona kwamba mchezaji anacheza leo kwamba kila mechi atapangwa. Inategemea katika performance ya mazoezi kwamba mchezaji yuko vipi, kwamba atapangwa kwamba clear kwamba mchezaji katika performance ya mazoezi. Kama ukimwona mchezaji hayuko clear vizuri, kwa atapangwa au atapangwa. Kwa usione Chama leo leo kesho tutamwangalia, hapana. Tuangalie performance ya mchezaji na tuangalie Gamondi amemwangalia mchezaji yuko vipi. Huwezi kumpanga mchezaji ambapo hayuko katika performance ya mchezo hatua ile. Hapana. Leo amepanga kutokana alicheza mazoezi akamwona yuko vizuri clear, ndio maana amempanga. Kwa hiyo tuseme kwamba tusilazimishe, tuseme kwamba yule Chama anaingia katika matakwa yake, hapana. Angalia performance ya mazoezi kwamba Chama ameclear vipi, ameclear katika vizuri katika mazoezi. Ukiona mchezaji aina yote yuko katika performance ya mazoezi mazuri, lazima mpange. Kwa leo nafikiri kwamba amebudi mazoezi ya Chama. Kwa niseme kwamba amepangwa kila mchezaji amepangwa kutokana na performance ya mazoezi na coach amemwangalia katika
Kwa kocha anataka kuniambia alivyomwangalia Chama katika mazoezi akaona anafaa kabisa kuanza kikosi cha kwanza.
Ni kweli kwa sababu kutokana kama katika tu ya kawaida huwezi kumpanga mchezaji kama hajafanya vizuri katika mazoezi. Mchezaji akifanya mazoezi mazuri kwamba unamuona kama pia ana uwezo kwamba kusema kwamba hii mechi naweza kwenda na kufanya vizuri. Kwa hiyo nisemee kwamba tuseme kwamba Chama tuangalie kusema kwamba Chama kwamba amepangwa kutokana na wengine mambo yake, hapana, performance ya mazoezi. Kwa hiyo niseme ni jambo la heri na kila mara kwa ajili yake.
Kwa uamuzi wa Gamondi kumwanzisha Aziz Ki benchi kwa mara ya kwanza wakati kikosi kinaingia, kwako ulikuonaje?
Nisemee kwamba yani kama rudia tena, mchezaji anaangalia kwenye performance ya mazoezi. Inawezekana leo labda Aziz Ki jana na leo hakuwa kwenye performance ya mazoezi, ndio maana ameanzisha Chama. Wale wote wachezaji wetu, wale wetu wachezaji wetu. Kwa mchezaji anaangalia performance ya mazoezi kwamba akifanya mazoezi mazuri, akifanya kila kitu kwamba ataweka katika first eleven. Kwa hiyo tuseme kwamba leo ameanza Chama nani Aziz Ki kwamba ameweka benchi kwamba Aziz Ki yuko sawa, hapana. Performance ya mazoezi. Inawezekana leo labda Aziz Ki hakuwa kwenye clear ya mechi, akaa hayuko sahihi, kwa akataka kurudi. Kwa hiyo nisemee kwamba kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu na kila kitu kinapangwa na coach. Coach
Matarajio ya Yanga ni nini hasa katika michuano hii ya klabu bingwa?
Mimi nisemee kwamba matarajio yetu ni kuanza sisi kwetu sisi mashabiki wote na wanachama wote, matarajio yetu sisi kwamba tufike mbali, tufike katika hatua ya nusu fainali au fainali, na ukija kuangalia kwamba timu yetu iko vizuri na wachezaji kwenye morali mzuri. Kwa hiyo niseme fainali, nusu fainali inatuhusu sisi lazima tutafika.
Asante sana.